What's up, everybody? Welcome back to WAdas Podcast.
Tunajiachilia
Tunajiachilia. Keke Roy, vipi baba?
kama kawa kama dawa, bro.
Safi sana, safi sana.
Ndo inasemekana Habemus Papam.
Habemus Papam.
The Pope is here.
Oh, okay.
We have a new pope, an American pope, the first time we have
Buda unapanda ndege alafu unakuwa tourist just for one trip, eh?
Mambo yangu hiyo, mwanangu. Mambo yangu hiyo.
Safi sana baba, safi sana.
Yeza, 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 yeza.
Manze, we have a guest today. I just want to go straight into it.
Yeah.
Na najua umepanga hiyo introduction yake manze. Our guest, hebu piga introduction kidogo.
Yes. Yes, the one and only. The 209 Team Manager of the Year.
Yes. Yes. Yes.
Sofapaka FC.
So for Meow.
A one Benny Benitez.
Benny Benitez, ladies and gentlemen.
A one Benny Benitez in the building.
Kochare.
Vipi?
Coaches.
Karibu sana, karibu sana coaches, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Thanks for having me. Thanks for having me.
Na kupata umekuwa ukiona highlights za NFL siku hizi manze umechange kidogo nini?
Vile nilikuwa mtaani, kuna chali aliniambia ukienda huko utapenda hiyo NFL. Nikamwambia mimi ni mtu wa ball, sitapenda hiyo NFL. But vile nilikuja, kuna vile NFL inakuvutia. So from a coaching perspective, najaribu kuiba some tactics.
Yeah.
Yes.
Kama gani? Running back nini nini kama gani?
Kuna vile tu kuna team management, kuna vile the NFL unajua yao ni tofauti.
Yeah.
Kuna vile wana attack wote kama ni attacking, kuna attackers na kuna wale line of defense.
Yeah.
Yeah.
Kama ni kudefend, kuna defense na kuna ma linebackers.
The backs.
So kuna vile unajaribu tu kulearn something from how the coach ana handle team. Yeah.
Okay.
Hapo nimevaa Champions.
Champions, Eagles.
Eagles na hii ilikuwa ni dare juu tuli lose against them, mimi no KC.
Wenu wa KC.
So kani dare lazima nivae hii, so nimevaa hii. So Kevin Mbaya Kevo nimevaa leo ndo hii. The bet is now done.
Lakini unajua mafans wa Eagles walienda Haitian, walienda wakachukua juju. Haukuona finali walikuwa wanazungusha ile juju wakiivuta, Mahomes yuko chini.
Juju ni mindset, bro.
Coach.
Hakuna mindset hii.
So we unaamini Juju, we unaamini Juju kwa ball?
Juju iko.
It works?
Juju it works.
Wapi ndo iko strong, Asia ama Africa?
Siwezi sema but juju iko.
Mbona hatuja win World Cup kama Africa ama kama Asia?
Keke, ngoja, ngoja kwanza kabla muingie sana. Coaches, ushaanza kuleta mambo ya Dumba na tuko US.
Science. Ni science si Dumba.
Tuingie sasa mtaa kidogo, tuingie mtaa kidogo.
Kweli.
Coaches, niambie manze history kidogo, umetoka mtaa gani manze, una represent wapi hapo, ulianzaje mpaka tunakuita coaches leo?
Mi nilitoka mtaa moja inaitwa Freedom Estate, Uhuru Estate. Na nilikuwa nasomea Jeri. So being from Uhuru, kutransition Jeri, you are to be the best. So grao ilikuwa Oanjo So.
Yo.
So tukitaka kucheza ball lazima tuende Oanjo So. Lakini unajua hizo zama zetu kulikuwa kunoma. Kufika tu Jeri, ungekuwa umehando hapo kabla ufike Jeri.
Hata mchana.
Hata mchana. So lazima ulikuwa ukue roho juu. But being nilisomea Ofafa Jeri, so most of the guys nilikuwa nawajua.
Okay.
So hiyo hapo ndo nilianza kucheza ball Jeri nikikuwa like 12 years. By the time nimalize class 8, mother nikaitwa Ofafa Jericho High School, nilikuwa na barua, lakini mother akasema, he, kijana ataharibika hapa mtaa, atavuta bangi.
Kijana ataharibika. Tavuta bangi.
Nikatumwa Bungoma.
Wololo.
Sasa mimi vile nitumwa Bungoma nika rebel, nikaona mother amenikatia maisha yangu ya ball juu mimi nilikuwa najua maashua naenda kunifundisha, nitacheza ball niingie Premier na hiyo ndio itakuwa line yangu. So ndio nikaanza kucheza ball hapo. Kumada chuo Bungoma nilikuwa St.
So Bungoma ulienda chuo gani, buda?
Teresa's Kabula.
Okabula.
Ilikuwa shule ni ka provincial school, but ma rejects wote wa Western walikuwa wanaletwa huko.
Oh.
So tulipata na watu wa mtaani. Nika ukichujua chuo kama Bungoma, uchujue Kach, uchujue Chava.
Yeah. Yeye
So
Kibabii,
anakuchukua.
tunina kuchukua.
Chesamis.
So ilikuwa Chesamisi sasa ndo walikuwa ma rivals wetu wakubwa huko.
Kamusinga.
Kamusinga nimesikia, eh?
Kamusinga, Kibabii. So huko ndo nilichezea Bungoma.
Chesamis.
Okay.
Yeah, hiyo ndo ilikuwa time yangu.
Friends School Kamusinga nakumbuka kidogo ningechuo kabla ninge St. Anthony kiasi lakini yeah.
What happened, Freddy? What happened?
Ilikuwa kidogo tu ningechuo but lakini St. Anthony ilifika bei.
So umesema wewe ni Unye.
Mimi ni wa Unye.
So kuna Unye, kuna Baha, kuna Jerry, kuna Marish, hivyo hivyo.
Kuna Salem.
Kuna Oh.
So mi ni wa Unye, so nikacheza ball Jeri. So by virtue of kuchezea Jeri, so watu wanadhani mi pia ni wa Jeri.
Ni Wajeri. Oh, okay.
By the time nimalize kucheza ball, ni transition into management, ndio nika move Huruma.
So Otifadha alikuwa generation yenu ama alikuwa before generation yenu?
Otifadha ni OG. Huo ni wa kitambo sana. Si tukikuwa watoi, si tulikuwa sasa hawa Eastlanders, ile original Eastlanders ya kina Zico, ya kina huyu midfielder Kefataso, au tulikuwa tunawabebea bag zao, tulikuwa tunawafungia.
Yeah.
Unajua wachezaji wa kitambo walikuwa na mabandage zingine kubwa, so walikuwa wanatutupia hapo, si ndio tulikuwa tunawafungia hizo mabandage.
Yeah. Bandage big big, yeah.
So Otifadha ndio alikuwa promoter wao.
So Fred, yeah.
Yes.
Okay.
Yeye ndio amemolda akina Baresi, akina Felix Makachia, akina Odipo, akina Agripa ni
Yeah.
Agripa, watu wote wamepitia grao
yeye ndio amewamold.
Otifadha,
atiso.
Hii Kamtoyoyo, yeye ndio sasa, yeye ndio father, maana anaitwa
Otifadha, eh? Yeah.
Yeah, huo ndio Otifadha, yes.
Otifadha. Ndio hiyo sasa.
Wow. So coaches, wazazi as usual wanajua wakiona uko very focused na ball mtaani, wanajuanga huyu kijana kidogo kidogo hii mpira itampeleka mbaya, ukapeleka Bungoma. So does that mean venye ulifika Bungoma mambo ya ball ikaisha ama kulindaje?
Sasa ndio ni kama alinitoa out of the frying pan into the fire.
Into the
Sasa nikiingia St. Teresa's, coach wetu alikuwa the principal. Lakini at that time nilikuwa 93, nilikuwa size yangu ilikuwa mdogo. So tukicheza ma interclasses tukapatana na ma form 4s. So unajua form 4s wanashikanishwa na form 1s na form 2s wanashikanishwa na form 3s.
Form 2. Yeah.
Yeah.
Nakwambia nilikuwa nachenga wale mabudana. Unajua time yetu kulikuwa na ma form 6.
Ah.
Nilikuwa na wachenga wakaniambia, kijana ukikuja kwa team tutakukanyaga, tutakuvunja. So the first year sikucheza ball hivyo sana.
Okay.
But second year sasa ndio nikaanza vile hiyo group ya last ilikuwa inanitishia wakaenda, ndio nikaanza kucheza ball saa hii.
Okay.
Yeah. And then principal wetu alikuwa anatupatia support. So tulikuwa tunatreatiwa kama pro. Tunakula normal breakfast, kuna special breakfast hapo saa 4, lunch saa 8 tuna kachai ketu usiku na kachai ka jioni. Sasa waticho walikuwa wanakula moto na sisi.
Yeah.
Tukitolewa maprovi ama tukitolewa maprovi.
Yeah. Life inakuwa noma.
Life ilikuwa no, kuna wachezaji wengine walikuwa wanaacha shule.
Wanaishia.
Juu privilege inaenda. So ni back to class.
Privilege inaenda. Yes.
Yeah.
Enda usome usome.
So the best maybe naweza sema tukikuwa tulitolewa semis na Musingu. Ingotse.
Ingotse.
Tulitolewa Ingotse 2-0. Ingotse wakaenda wakacheza na Musingu. Musingu by that time wakina Makacha ndo walikuwa huko. Austin Makacha.
Austin Makocha.
Huyo alikuwa Mathare. Hiyo ndo ni bro
Bro ni bro Felo.
Yeah.
Ni Makachia.
Felo. Huyo ndo mimi nilicheza game yetu ya kwanza tulicheza nao 2-2.
Akina Ofek.
Akina Ofek. So hiyo that year 97 by the time ndo nikimaliza shule au ndo walienda kurepresent Western.
So nakuulizaje, si Ingotse iko Kakamega.
Ingotse iko Kakamega.
Na Musingu pia iko Kakamega.
Musingu sasa zilitoa timu mbili.
Na saa Kachi hiyo time iko kwa picture.
Kachi ilikuwa imetolewa na Musingu waliwachuja.
Level gani districts?
Districts finali.
So okana na Ingotse.
Wakaenda na Ingotse, yeah.
Okay.
Sisi nayo tulichuja, tulifunga Kibabii nadhani.
Oh. Okay, babi rivals wenyu.
Yeah, Kibabii ndo walikuwa marival.
Oh, Bungoma
Na Chesa na timu ya Situma James alikuwa inaitwaje? Sirakaru.
Sirakaru.
Tuliwachapa vibaya sana.
Oh.
Yes.
Okay.
Situma ndio alikuwa captain wake akiwin league Sofapaka.
Nani yo?
Situma
James Situma.
Situma, James Situma.
Yeah, he's the current president of
Okay.
Kefwa.
KEFWA, Players Association.
Jerry Sando alikuwa is vice president. Kefwa. Kefwa it means Kenya Footballers Welfare Association.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Hao ndio wanapigania rights za maplayer Kenya rights.
Safi. Okay.
Yeah.
So coaches, ukamaliza chuo ukarudi mtaa.
Nikamaliza chuo nikarudi mtaa. Kurudi mtaa Jericho All Stars. Speedy Winger. Tuko na wakina Maremu Moreu, Mapesa, Joseph Apindi, the Digolo Brothers, hawa ni wa brother Eric Cantona.
Hey. Yeah.
Au the Digolo Brothers, Bates, kuna anaitwa nani?
But there's keeper.
Bates keeper alikuwa kipa wetu, kuna anaitwa nani? Huu midfielder wangu.
Dodi.
Dodi. Brother Ben Gashie. Huyo alikuwa midfielder. Wakina Gadhiari tulicheza nao. So hiyo ndo group ilikuwa yetu tu. By that time coach wetu alikuwa Tino.
And then kuna time tulipata coach kutokea South Korea anaitwa Lee Sung-ji. Lee Sung-ji, 35 year old kutoka Korea. Alikuwa coach wetu but player coach. Alikuwa akisema kama angekuwa na ganji angepeleka watu wengi cha mbele, but alikuwa missionary, alikuwa na church fulani.
Oh, okay.
By that time akamaliza akarudi South Korea.
Akarudi huko. Okay.
Yep.
So sa ball ulifika wapi level ya juu kwa ball sana after Jericho All Stars, what happened, nini sasa?
After Jericho All Stars nikacheza All Stars, nikaenda 6 months trials Pan Paper. Tulikuwa na Akula best yangu akatu invite Pan Paper.
Webuye.
Tulishikisha, lakini unajua timu za Ocha.
Mwili nini
Hakuna, yani kama we si mtu wa huko hakutambui.
Wakutambue.
Better the devil you know than the angel you don't know.
than the angel.
So tulikuwa tunaonesha tizi but bado watu trust. So after 6 months karudi mtaani, nikaenda Posta Rangers, Post Bank.
Post Bank.
The late Rigo Sachi mwingi wa waziwa tulikuwa naye, tukacheza cheza Posta, kumaliza Posta ndo nikaenda Sofapaka.
Yeah.
Okay.
So Sofapaka nikakuwa huko 3 season. The last year wakipanda Premier, Matano alikama akanikata maguu, lakini nikabaki kama TM.
Kama TM.
Yeah.
Oh.
So nilifika, nilicheza tu nationwide, sikupata chance ya kucheza Premier because that time kulikuwa na wachezaji wazuri. Jerry. Jerry kabla u make it ilikuwa ni noma.
Kwani Post Bank ilikuwa na Jerry?
Eh?
Post Bank kwani ilikuwa na Jerry? Si ilikuwa ni Posta.
Ni Posta, but nasema by that time ku make it kwa top league kutoka, yani talent ilikuwa juu.
Oh. Okay. Oh. Jerry ndio ilikuwa the main source ya Premier League clubs.
Yes. Yes, and then pia mimi vile mother alikuwa ananipiga pressure, nilikuwa nacheza ball, nafanya mawera zingine tu za mkono.
Uko wera, eh? Yeah.
Yeah. Yes, so
Kwa hivyo mother alikuwa anajua hii ball haiwezi kusaidia nini.
alikuwa anajua ball hizi, but mimi nilikuwa najua Mbuyu akikuwa Mbuyu tukigrow up alikuwa anatupe, si ni mafans wa AFC, alikuwa anatupeleka game zote za AFC.
Oh.
Hata kama hatupeleki, tunaenda stadi tunaruka, lazima tuone game za AFC na Kogalo.
Yeah.
So how do you feel mpaka saizi FC jai win league almost 30 years tangu 97 last FC jai win league? How do you feel as a fan of FC Leopard, bro?
So it all boils down to management. Kama mjajipanga
Enzi ya Mumias Sugar, Ole Magelo, si mungewin league? What happened? Mulikuwa na number 1 na 12 points clear.
sasa
2013.
bado it all boils down ni vile walikuwa wamejipanga. Unajua saa zingine mnaweza kuwa too near but you are too far. Tunaweza sema hata tukiangalia Europe, si Arsenal walikuwa 12 points, si waliachilia?
Sasa hao ni nani? Hao ni nani?
Aliachilia.
Waliachilia inakunya kama mna wale wachezaji wa kusustain hiyo pressure,
Arsenal ni
Yeah.
saa zingine mna buckle down.
wanyonge ala.
Unaingilia mambo ya Arsenal.
Yeah.
Lakini anyway ni kweli mimi hizi dread zangu for the last 8 years nimekuwa nikibet Arsenal ama FC ikiwin ligi ama Champions, ikiwin tu league ama Champions League. Nimekuwa nikibet for the last 8 years. Saizi ziko 12 years FC jai win league ama Arsenal.
Yeah.
Na nimekuwa nikisema ndanyoa dread zangu on camera.
Mi hata nakumbuka 2009 tukichukua ligi tulikuwa like 8 points, but hizo game za mwisho pressure yenyewe inakujaga.
Yeah.
Yeah.
So tulimaliza mbele ilikuwa Kogalo ama ni Ulinzi?
Akogalo ilikuwa bado, ilikuwa Ulinzi.
Tulikuwa mbele ya Ulinzi hapo game ya mwisho hata tulichezea Furaha. Yani it boiled down to the last game ndo tukashinda ligi.
Ilikuwa GSU, Red Berets.
Yeah.
Tulicheza na Red Berets. Yeah, Red Berets, yeah.
Red Berets, yeah.
So unaona saa zingine pressure inaingia wachezaji na wachezaji wengine hawana hiyo experience ya kumanage hiyo pressure ya kucheza hiyo high level.
Yeah, hiyo pressure.
Kwanza wengi wenyu hamkuwa nayo, wengi wenyu time.
Yeah.
But that time coach Matano alileta wakina Gaza, tulikuwa na experience. Sasa kuwapanga ndio ilikuwa shida.
Akina Sachi.
Arigo alikuwa hapo, kulikuwa na John Baraza, so kulikuwa na mix of talent na ma old guard.
Yeah.
So hiyo saa zingine hata wakuwa wanasikiza coaches na walikuwa jamaa we cheza juu saa zingine Matano anako pressure, anatoa wachezaji pressure. So wale wachezaji experience ndio wanaambia wale ma youngster, we usisikize coach, we cheza, si ndio tuko hapa ukicheza poa coaches atafurahia, lakini ukimsikiza pressure yake itakutoa timing.
Yeah.
Okay.
Ilifikaje coach mpaka ukasasa ukaamua sasa bora acha niweke kando sasa niingie mambo ya coaching sasa?
This was in 2000 2008. Matano akachukua timu. Sasa si Matano ananimezea, mi ni mtu wa ameniona Jerry, hata alikuwa anatutrainishaga saa zingine. Ai, Matano kuchukua timu kwanza akakama, mi nilikuwa nachezanga offensive right, akaniweka namba 2.
Ni ile unataka kuchujwa, si unapewa namba C yako ndo.
Ndio, yeah, uachilie.
Nakwambia tulipiga like 3 months pre-season. Mi niko number 2. Man of the match. Hizo ma pre-season friendly. Man of the match zote. Coaches anasema man of the match leo ni ya Bennie. Man of the match leo ni ya Bennie. Coach, president naye anamweka pressure. Coach, nataka namba ya wachezaji.
Ngwasuma.
Nataka namba ya wachezaji. Sasa siku moja Friday fulani tumeenda tizi. Mimi nimefika. President ashaniita kando. Shambia Ben Mbo, coach amekudraw. Sasa unajua mimi hiyo Kikongo siju. Nasema coach amenidraw kwani aje? Kumbe amenidrop.
Amekudrop, eh?
Amekudrop. Oh.
Amenidrop, wanasema amekudraw.
Oh.
Nikasema coach amenidraw, lakini vile wewe ni kijana yangu, kuanzia leo wewe ndio team manager. Na akaniambia, na nimeambia coach hivyo. So simi ni mtu wa mtaani, nikasema uma 5 mimi ameni drop, wacha nimkute. Nikamwambia coaches, nasikia umeni drop. Akasema Bennie, lazima tuchukue ligi, lakini wewe utakuwa team manager, lakini bado utakuanga una train.
Unagaza. Eh.
Hey, yeah. Hiyo ilikuwa setup.
Eh.
Tuesday kwanza ma 5 ilikuwa warm up, ilikuwa lap 8.
Matano.
Mimi muya naye sikukuaga naye.
Eh.
Na wewe ni offensive.
Ukweli sema. Offensive silikuwa ukinipata ni wembe, hakuna zile ambio.
Offensive, inverted offensive.
Yoyote mimi ni mja, ukinipatia ball ndabitu chali.
Uh-huh.
Sasa warm up ilikuwa lap 8. Tulikuwa na JMO na chali mwingine anaitwa Among the Best. Among anaitwa Jimo. Warm up walikuwa wanatutoa chini. Mimi niliendanga Hilton hapo nikabuy zile ma supplement. Before tizi mbili, chap chap. Ndio ni catch up nao. Juu hiyo ndio ilikuwa siri ya matano ya kuchuja watu.
Na hizo supplements zinafanya za mtaani.
Yeah, mimi si nilikuwa top 10.
Umegather.
Top 10 mbio ya matano nilikuwa top 10. So nikipiga mispass kwa mazoezi, zoezi yote inasimamishwa. Ma5 iko, huyu ni nani? Nashanga mimi sasa narekebishwa na mimi hata siko kwa kikosi. Hii ni gani? Sasa kuna siku moja tulikuwa tuna train ya Camp Toyoyo. Tulikuwa tuna train kuanzia saa 9 mpaka watu wa Jeri walikuwa wanashangaa, ani masoja wa gani? Maana masoja wa gani wana train saa 9 kwa hii jua?
Eh.
So siku moja tu Ogwang, the late Ogwang alikuwa ref. Tulikuwa tunacheza friendly na Eastlanders. So mimi nimecheza number 2. Siku hiyo ndio Akwana kwanza alikuwa amekaa. Sasa Akwana anacheza hiyo timu nyingine ndio aonekane. Nikasema kwanza huyu ndio Sachi namsikiaga. Sachi leo atajua mimi ni nani. Nilikuwa napanda makrosi, napanda nikaleta cross ya assist bao. Ogwang unajua tumecheza naye All Stars. So mtu akafauliwa, nikamwambia Ogwang wewe ni nini? Ogwang ananiambia unaniambia nini? Akatoa red.
Hey.
Akanipiga red. Sasa ile natoka, Ma5 ashaniambia Bennie, leo ndio siku yako ya mwisho kucheza hapa, nimekufukuza kwa hii team. Nikamwambia kochari, mimi ndio team manager. Kwa hivyo leo mimi ndio nimeanza kazi yangu. Na at that time sikuwa najua hata kazi ya TM. Si nikaenda Google, TM ni nini? Kushikanisha team, kubook ma training facility, match, kwenda pre-match, ma uni nini. So vitu kama hizo ndio nikaanza kujua. Nikauliza hata wachezaji hao my experience, wakina Tom Juma, wakina Sachi, niwaambia UTM inafanyagwaje? Wakaniambia hata tujaiona TM kama wewe. Wewe unajua una gel na wachezaji, shida zetu unapelekea mdosi, whatever technical problem we have unaambia coaches, lakini coaches ni kichwa ngumu wasikii.
Yeah. I see.
Hivyo sasa ndo nikaacha mambo ya ball.
So umeongea about kutumia supplement kabla uingie ground. Unajua hiyo ni hatia, ni doping scandal.
Kuna zile zinakubaliwa. Kuna zile zinakubaliwa, si zile creatine.
Yeah. Juu kuna
Real Madrid unadhani kwa nini walikuwa wamenona? The inaitwaje?
Galacticos.
Galacticos walikuwa wanatumia creatine.
Galacticos, yeah.
Na creatine side effect yake ni nini?
Ni kuvimba.
Kuna heavy mass.
Akina Beckham.
Ni
Akina Ronaldo number 9.
Akina Ronaldo yule mbigi, yeah.
kuna high performance enhancement zingine zinakubaliwa, si zote. Kuna zile mbaya.
Juu kuna player alikuwa Tusker to Radio Sock.
Teddy namjua ule.
Anasema yeye alipewa painkiller na team doctor. Even venye ana allege.
Lakini venye hiyo siku yenye alipa painkiller akiwa game Nzoia, ndio siku yenye pia kulikuwa pia na doping test. Na hiyo ndio randomly akaselectiwa.
Doping test, yeah.
Na hiyo substance ikakuwa detected in his body. Na yeye anasema alikuwa ni painkiller na team doctor.
Yeah.
So you never know which one, because some are even bought over the counters, but bado they're banned.
But lazima usome, lazima uende kwa doping, anti-doping usome zile zinakubaliwa.
Lakini sasa umepewa na team doctor wa club mwenye ni CAF accredited.
Yeah.
Wycliffe Makanga. Na ikapatikana yeye alidopa, alitumia banned substance. Mpaka saa hizi anaserve nini suspension yake.
It happens.
Hadi sahi.
Hadi saa hii manze, na alikuwa promising.
Yeah. Na alikuwa mchezaji mzuri, midfielder namjua tena.
So we pia, so as a player manze, just take precautions.
Oh, okay. Take precautions, eh?
Do your own research work pale kwa WADA, World Anti-Doping Agency, do your own research, jua kama hii ni banned ama hii ni allowed.
Yeah.
Yeah.
Yeah. But wewe unaona ulikuwa una risk sana.
So coaches, UTM ikakupeleka fiti, ukapiga season ngapi nao?
Team of the year bana. Team of the year.
Eh?
TM.
Ulikuwa na do, eh? Sikosofamia una do huko.
PSG wa Kenya hiyo time.
Sasa tukikuwa 2008 tuko nationwide.
Eh.
Tulikuwa tunaenda unbeaten, kuna game tukafungwa na Green Berets. So vile tulifungwa hiyo game, kesho yake tumekuja tizi na nilijua ni makosa tu ya coaches. Sasa coaches akasema, aya, leo nataka kuona kwa nini tulifungwa jana. Akaweka first 11 huko na second 11 huko. Kaambia coaches, sasa utaonaje?
Yeah.
Hauwezi ona hao watu wamecheza jana, wamechoka. Alikuwa tu anajaribu kujicover, but 2008 tukaenda unbeaten. Tukafungwa hiyo game moja, but tukashinda, tukakuwa promoted. So tukianza 2009 first tournament yangu tulikuwa tunaenda TZ, Tusker Cup. Tukaenda Tusker Cup, tukafika mpaka finali na Yanga. Kufika finali, kocha hataki watu waingie changing room.
Kwa nini amefanya mambo?
Anasema watu wa Yanga wamefanya science.
Mnachenjia nje.
Tukachenjia nje, tukachenjia. Dakika sijui ya ngapi, Heski alipiga bao.
Eh.
Katika ilikuwa Heski
Eski Wanyama.
Eh.
Wanyama
Yes.
Uh-huh.
alipiga mawe, tuko 1-0. Tukacheza, tukacheza. Kikwete, ni Kikwete ama ni nani alikuwa hapo prezi? Ref nakumbuka alikuwa kutoka Uganda. Dakika huko ma 92th Bernard Mwalala equalizer. Dakika hiyo ingine ya 94th anaitwa nani? Ambani akatumaliza.
Bani Boniface.
Watu wa Kenya ndo walitumaliza.
Ambani Boniface.
Game ikaisha 2-1, tukakuwa runners up Tusker Cup. Sasa unajua huko TZ host, mkikuwa team, host team inapewa ganji, away team inapewa na stadi na baki na ganji. So mi wakanitafuta, meneja, meneja, meneja wa Sofapaka yuko wapi? Sasa ndio meneja nishaenda. Wakanitolea mita 12 za TZ.
Za TZ. Hizo ni kama tao mbili.
Tao ngapi ya Kenya?
Eh?
Tao ngapi ya Kenya?
Milioni, milioni ama ilikuwa milioni.
Mamilioni.
Tasimia.
Nishazisunda kwa nyonginyo huku na kwa nyonginyo huku.
Ah. Kwani hizo doni kidogo aje?
Zilikuwa manoti ni
Ni bumba.
Ati milioni ngapi?
milioni 12
Ngapi?
Zinatosha coach pia unatuseti bro,
zinatoshea.
Ni ngapi ya Kenya?
unatuseti.
60K.
Zinatoshaje kwa ni kama milioni mzee?
Si ni mamilioni.
Eh.
Nikasunda, nikasunda, nikaenda,
Eh.
So huko wako na mpaka 100,000 note.
tukafika Andre,
Oh,
Si ndio?
hizo manoti
okay.
Wako nayo.
kubwa.
Uh-huh.
So si nikaenda kwa hoteli, nikaambia presida, nikaenda kwa room yangu nikaambia presida tumepewa 12 million, nikazitoa. Juu hiyo style ya kuficha kwa nyonginyo ni presida alinifundishaga.
Eh.
Presida ashachukua mita 6 akajisunda, akaniambia hii mita 6 gawia wachezaji.
Eh.
Nikaenda nikaita wachezaji nikawagawia, sijui niliwapatia do ngapi ngapi na maofficials wale wote tulikuwa huko.
Eh. Eh.
Tukaenda out, tukaenda Dunda, ikakuwa poa. Tukarudi Kenya, sasa season ikaanza.
Okay.
First season tulicheza poa sana. But vile according to training methods za coach Matano zilifanya wachezaji wengi wakakuwa na mainjuries.
A injury.
Na maburnout, eh?
Yeah.
Juu ajui tulikuwa tunamwambia coaches tunafai recovery kuwa manage,
Recovery.
Fatigue. Yeah.
ajui abeni.
Mm. Mm.
Me I've been doing this for 23 years. When nani?
Mm.
Ambia coaches ni sawa, but this is the new sports science ndio inatumika.
Saizi ni sports science buda.
Saa zingine anasikia, saa zingine asikii.
Mm.
So second leg tukaleta ma new signing wakatu beef up.
We ended up winning the season. That's
Okay.
Nataka nikurudishe nyuma, coaches.
2009.
Kuna allegations mlikuwa mnacheza NSL, mlikuwa mnacheza Railways Sports Ground, si ndio?
Yeah, Railways, yes.
Inasemekana mlikuwa na the same set of referees kwa your home games. Confirm or deny?
I can confirm it is true, but we don't, we as Sofapaka, we as Sofapaka, FKF ndo
I'm not saying ni KFKF ilikuwa
Ina sign.
ina assign.
KFF your time.
But the thing is, mimi ndo nilikuwaga team manager.
Nyamweya.
Nikienda pre-match, sa ile tumemaliza pre-match, nachukua thao 5 naweka kwa meza, nasema, "This is your lunch, coach, marefs, hii ni lunch yenyu. Mkitaka hata mnaweza buyia away team, team manager mnaweza mbuyia lunch. We just want fair play."
FIFA rules. Referee, if I accept gifts ama cash ama anything from the teams, so you are manipulating match. Buda.
No, hiyo tulikuwa tulimepeana lunch.
Amepeana lunch.
Aden Marwa was banned kwa nini?
Amepeana lunch. Amepeana lunch.
Ile exposure ule Ghanaian journalist. Juu al accept $100 gift. Ilikuwa ni $100 gift. Unakumbuka Russia World Cup? Referee if I accept gift of any material ama any value from an official.
But this was not a gift, this was lunch. We were
Unasikia? Ni gift called lunch.
no, as hospitality, due to hospitality. Si ni wakarimu, tulikuwa tunawape
Hospitality.
Ulikuwa
lunch.
Coach.
una match fix na marefari.
Coaches, nikuulize before tuingilie hiyo. Sofapaka, believe mimi nikiwa mtaani nilikuwa najua hiyo ni one of the wealthiest team kwa ligi, tukiongeza labda Tusker, unaelewa?
Yeah.
Hiyo ilikuwa na guaranteed corporate.
Corporate, hizo corporate teams.
So ulikuwa na guaranteed wachezaji wanalipwa on time, kila kitu. Any challenges uliface ama did you face any experience, any challenges during that time?
In fact, we faced lots of challenges. Kwanza presida ndo alifanya wachezaji waanze kulipwa pesa mingi, like 100K, 80K.
Yeah.
Yeye ndo alianzisha hiyo kitu because wage bill yetu, it was wachezaji wale wa high walikuwa wanalipwa karibu kaso, wale wa chini walikuwa wanalipwa karibu ka 40, na hawa chini ni wale watu wametoka high school.
Div 2.
High school, yeah.
Amuko na high school Div 2, Sony Chemo.
Hawa high school tulikuwa nayo Collins Kolinyo kijana wangu wa academy.
Nani? Koli Somogo, Kolinjo. Aliingia baadaye, aliingia 2011.
But even that time
Mkiwin ligi si mulisign Michael, mkasign Kelly, mkasign Kevin Oluoch.
Michael Kelly, Kevin Olocha walikuwa experience because alikuwa shacheza Sony.
Lakini sasa hao walitoka Premier League.
Yes.
Akina Omongo walikam 2013, 2012 baadaye after msha win ligi.
Yeah, but that was the standard of the payment.
Yeah, okay.
So do ilikuwa. But sometimes biashara za, because unajua ilikuwa ni individual. Saa zingine biashara za president zisipoenda poa, tulikuwa tuna atulipwi mshahara. But the thing is, alikuwa anatuambia if pesa ya allowance mimi nilikuwaga nayo hivi.
Oh.
Anaambia be mbo, ndio hii pesa ya allowance Ben, wakishinda wapatie, na wakicheza pia poa ana top up.
Pati.
So si tulikuwa tunaambia wachezaji, mshahara yenyu msijali nayo, mshahara iko, msiangalie huko mbali, angalieni hii allowance.
Yeah.
So mkishinda game, the allowance is here. And then kitu ingine alikuwa na do, if you have a need, if you have an issue from at home, unaandika barua.
Emergency nini?
So hivyo ndo president alikuwa anatulipa. Hata tukipiga Ismailia that night, hatukukuwa na kitu, but president aliwa promise $100. Hiyo ilikuwa kadha 10, $100. Baada ya game kila mtu nilimuhesabia $100, $100. Yes. Tulikuwa na do, but hakukuwa amejiestablish hivyo.
Yeah.
Hakuwa na system ya kulipa wachezaji hivyo, na hakukuwa na sponsorship. Tulikuwa na sponsorship ya Blue Triangle. Ikaendelea tena ikakaa ikaterminatiwa. Yeah.
Nakumbuka the highest paid hiyo time alikuwa marehemu Zabulon Amanaka, na ni defender. Alikuwa kutoka France. Zabu Amanaka.
Alikuwa ametoka Seychelles ama France.
Seychelles.
Na ule striker alikuwa anaitwaje?
Alikuwa the highest paid. Nani?
Ule striker alikuwa ni kama Mkongo, alikuwa anaitwa nani?
Huyo Bob Mugalia.
Kagogo Mgalia.
Mugali, eh.
Bob Mugalia.
Sasa hao ni watu wake. Sasa hawa hata
Hao ni watu wake, na kwao walikuwa ni wadosi. Ile tu alikuwa anajifurahisha Kenya.
Lakini alikuwa anajua ball.
Alikuwa talented.
Alikuwa anajua ball.
Alikuwa talented, okay.
Mademu wa Kenya ndio walimuharibu.
Mademu Magumba. So they say. Sisi hatuna ukweli. Yeah.
Coaches, ukamaliza hiyo, ukapata uradi ya kuja huko ama kuliendaje after hapo?
After hapo sasa, after kupiga inaitwa nini? Ismailia, tulikuwa tumechorea Coach Francis Kimanzi ndio take over. Tulikuwa tumeorganize Kings Cup hapo Drago Huruma, mimi na Sachi. So ilikuwa Kimanzi akikam tumshikanishe na presida and then atume akuana, because Kimanzi ndo director wa Eastern wa inaitwaje KNVB.
Omaisa. Nini KNVB.
Sachi aende Chambele,
So useme akikuja kutoka KNVB kuchukua pro license. Yeye time sasa alikuwa Netherlands.
alikuwa mea 2 years.
Ameenda course ya pro license.
Yeah.
That
Na before that game yetu na Mathare ya mwisho, si ndo tulifanya Kimanzi asuspendiwe.
Aende oh na KPL.
Alisuspendiwa karibu 9 months. Game yetu ilisha 0-0, akaenda sijui alidunga ref macho ama alifanya nini. So hiyo time ndo akachukua sabbatical akaenda kufanya pro license.
Netherlands.
Na alisema UFIA, alikuwa anaenda kufanya UFIA.
Bado ni same same thing though.
So by the time arudi, akikam mtaani tukaorganize tona hapo Huruma. Tukaita Kings Cup, tuli invite president finali. Timu yetu ya academy haikufika finali. Kuna timu ya Mathare North na timu ingine hapo Huruma ndio ilifika finali. So hiyo ilikuwa strategy yetu. Kimanzi ya kam, Sachi aende one year, aende KNVB, alafu arudi ndo tuendelee. But by that time Kimanzi vile alikama
Kwa team.
akatuchuja kwa team.
After mshamorganizia.
Oh.
It happens, ni business, no, si
Yeah.
Alikuja na new management, eh?
personal.
Alikuja na new NS, unajua
Na nakuulizaje? Sachi ni boy wako. Sachi si amefanya nini German philosophy DFB ama amefanya KNVB?
Sachi hajafanya Dutch philosophy.
Ninafanya German.
German hajafanya.
Hajafanya DFB?
Sachi tu amekuwa kulikuwa na ingine ya total Dutch touch ama sijui Dutch.
Total coaches.
But amekuwa Kiswaki, amekuwa because Mathare runs under KNVB.
World coaches. KNVB.
So alikuwa na hiyo, and then there is something it's like Sachi alizaliwa kuwa coach. He was born a coach. Hata hizo analysis zao wakifanya Mathare, unajua wakicheza after game unaambiwa, hey, Kapi, analyze game ilikuwaje. So wakina Sachi, wakina Odijo, wakina Devio Uma, Kimanzi, wakina Salim, hao ndo walikuwa top cream. Wakina nani mwingine alikuwa Mathare? Kuna huyu Uchelia namsahau, alikuwa Posta Rangers.
Nani? Pascal.
Si Pascal, alikuwa coaches. Jeremy.
Jeremy.
Jeremy. So hao walikuwa matop, walikuwa kuanalyze game wanajua. So wale walami wa huko walikuwa na warank according, maybe huyu anajua ku read game, huyu anajua kutrainisha.
Yeah.
So after hiyo sasa si kuchujwa, mimi nikarudi mtaani. Before that 20 Sachi akiingia Sofapaka 2009 aliniambia niaje, nilikuwa nimehamia Huruma. Akaniambia niaje TM, si ukamgrao to coach watoi. Mimi sikuwa coaching ilikuwa tu ndani yangu, but hakuna mtu alikuwa ameiona.
Yeah. Ameiona hiyo potential, yeah.
Sachi akaniambia kama, akaniambia nitakupatia team. So nikaenda Dragon, nilikuwa naendaga hapo. Ngware akanipatiaga, nikaanza na manda under 12, under 12, under 8.
Hapo ndo pia Franco Una akawajoin.
Yeah, Franco Una but alikam baadaye, but hapo ndo nilianzia sasa coaching yangu.
Okay.
Okay.
Nikaanza kuivisha watu wadogo under the guidance of Sachi. Tunawatrainisha, tunawachezesha mafriendly wako kwa hizo maisa, kuna hizo tuligi twa maisa. So hiyo ndo ilikuwa passion yetu. But because tulikuwa tunahitaji do, we had bills to pay. Sachi akapata mahakama. Kwanza tulitrainisha hiyo timu yetu Sofapaka Academy, Huruma Youth na timu yetu sasa ilikuwa inaitwa Golden Cranes. Ma Golden Cranes tukawashikisha. Later on ndo Sachi akapatiwa job mahakama. Sachi kwenda mahakama akaniambia, hey, Benitez, wewe ndio mtu wangu wa mkono, lazima na mahakama walikuwa na mshahara ya nani?
Good.
Ya coach peke yake. So Sachi akanileta akaniambia hii, sijui alikuwa anapewa kadhate ama akaniambia hii kadhate mimi ndakupenga kinde. So mimi ni mtu wake wa mkono. So nikikuwa mahakama watu wanaona tu, hey, coach, hey, Abeni panga kitu, akitaka training fulani mimi nampangia. So mimi nilikuwa najua kila kitu yeye anataka. Siku moja mdosi wa mahakama akakam. So sasa unajua wale tizi imeisha, wadosi wana address huko. Mimi niko kwa ground na mimi nilikuwa mtu wa macons na zicollect kwa bag. Kuna boy wangu mwingine anaitwa Pablo. Alikuwa amenitumia mabrungo kutoka huko, alikuwa kunaitwaje huku
Midwest.
Midwest, walikuwa kole fulani Midwest huko. Walikuwa hata na wakina Odipo, hiyo shule wakina Odipo walikuwa.
Oh.
Alikuwa amenitupia mabrungo, so nilikuwa nazipanga. Huo mdosi akauliza, na ule ni nani?
Sachi si hapo ndo akaongea akisema ule ni assistant coach wangu. Na akauliza na napewanga mshahara? Sachi akasema apewangi mshahara, mi ndo namlipaga. Ah, mdosi hapo saa hiyo hiyo contract ikasainiwa, Payroll nikaingizwa kadhate kangu, allowance dhao 5 nikaingizwa kwa mafuta.
Payroll.
Yeah.
Tukachapa karibu season moja, tukachujwa. Sijui ni Ziko ama ni Pamzo alikuja.
Ni Pamzo.
Pamzo akaingia. Hapo hiyo time tukaenda sasa Posta Rangers, ilikuwa Rangers, haikuwa Posta.
Posta ilikuwa ime withdraw sponsorship.
Ilikuwa imevunjika.
So coach, hii transition kabla ukuje upige hii mahakama, kabla uingie mahakama, hii transition yenye ulikuwa umezoea mshahara kutoka kwa president, communicate or anything like that, ama inakuwaje hiyo time?
By the time juu mimi tulisuspendiwa na Sachi, but we were suspended, but tulikuwa tunalipwa juu because we were under contract. Tulilipwa mpaka contract yetu ikaisha na presida.
Na president hiyo? Oh, even though Kimanzi, okay.
Bado presida sasa at that time ndo nikachukua hiyo advantage, nikaambia presida ni aje vile coaches amenichuja, kuna coach ya kulikuwa na CAF C. Nikamwambia hey, kuna CAF C imetokea nataka kuifanya. Akaniambia okay, go and do it. Akapigia kina Runi watu wa FKF akawalipa, mimi ndo nikafanya CAF C.
So kwa wenye hawajui baadhi mtaani, Sachi ni Ezekiel Akwana.
Ah, okay.
Is still the current coach Sofapaka FC mpaka saa hii, na they're doing so good, wako top 10 kwa ligi saa hii. Na kuna vijana wadogo wadogo untapped new talents wako kwa ligi, na yeye ndio bado ana coach wao. Though amekuwa nje ndani, amekuwa NSL, amekuwa mtaa. Sasa hivi bado ndio coach Ezekiel Akwana ndio Sachi jina yake ya mtaa kwa
Akwana.
Arigo Sachi.
wenye hawajui. Endelea.
Ukamaliza hiyo ukaingia mkatoka mahakama, mkapiga wapi tena?
Nika mahakama tukapiga Posta, tukapata timu ingine ya Wasapere, Mumbi National. Mumbi National.
Ni ya Wakamba, ni ya Tala.
Hey. Ni ilikuwa ya mdosi wake alikuwa anatoka Tala but ni Msapere.
Oh, okay.
Sasa si unasikia hiyo jina Mumbi National.
Thika. Thika.
Tulishikisha hiyo team, tulichukua mavijana wa mtaani.
Charlie Blackman.
Ilikuwa wapi hiyo team? Ilikuwa side gani?
Ilikuwa ya kutoka, ilikuwa kunaitwaje huku Blue Triangle pale inakuaga Athi River.
Thika. Athi River.
So game zetu ilikuwa Athi River, but tulikuwa tuna train ya Pumu, saa zingine hata tulikuwa tuna train hapo Drago. Kuna vile tu kumanage the resources kusaidia Ochali.
Yeah.
Tulimwambia wewe tutakurekrutia mavijana kutoka mtaani wanajua ball na tutakutengenezea jina. Tukaika Mumbi National, Sachi akaitwa FC. Akaniachia Mumbi, nikashikisha Mumbi 2013, nikapata job na International School Premier Academy. So nilikuwa consultant Premier Academy. Mimi naenda tu jioni naivisha hawa waindre na waivisha. Nilikuwa napewa karibu 80K na nilikuwa naenda tu for 2 hours.
Yeah.
Yeah, ilikuwa job poa. So nikashikisha hiyo ndo tukaanza. Kuna boy wangu anaitwa Foster, alikuwa anafanya na agency ingine ya kuleta watu every summer hawa watu wa Kibombe wanakujanga majuu. So wana trip mbili, trip ya family na trip yake. So kama wewe trip yako wewe ni mtu wa ball, so unaingia kwa soccer program.
Yeah.
Tukaendanga England, tulienda 2016. Tulienda inaitwa Pro Life Experience. Mnapeleka hawa watu hii huko wanatrainiwa na mapro, alafu wanaona vile mapro train, and then we did a stadium tour tukashikisha. Lakini hiyo trip huo mdosi wangu, huo mwindre wangu alipewa 300K aniguzisha, hakuniguzisha.
Oh.
So tukikuwa England kuna timu ya Juja Preparatory ilikuwa huko. Hey, nikasema Juja Preparatory. Na hao waindi wangu, waindi tu wakuanga na nguvu, but technically nilikuwa nawaivisha, nilikuwa nawapigisha training tizi za UEFA na wanazifanya.
Yeah.
Tukapatana na hiyo Juja. Tulipiga Juja karibu 7-0. Huko coaches wa Juja anaitwa Pato, Onyim Pato. Akakuja akaniambia, coaches, hao Wahindi ni wa Westlands ama ni wa huko?
Pango.
Ni wa huko Huruma. Nikamwambia hao Wahindi ni wa Westlands. Mimi nimewaivisha 3 years. Hata tulikuwa hata anaitwa nani? Matthew Otamax alikuwa na coachingi Aga Khan, tulikuwa tunapata game yangu ya kwanza nikicheza Premier. Tulipatana na Matthew Otamax under 15, walitufunga. Hata watu wa Hindi walikuwa wananiambia, coach, Aga Khan are good. Aga Khan are good. Tulipigwa sijui karibu 5. But after that hakuna siku Aga Khan walikuja wakatufunga. So vile tulirudi mtaani, uchali wa Juja akaniambia, Kochari, nimeona unashikisha na huku Juja kuna vile kuna uradi, unaweza kuja interview.
Kuna uradi.
Interview nimepiga suti yangu, nimebeba mapaperwork, niliingia hivi nimewekwa kwa boardroom.
Eh.
Nikawasuka, nikawasuka, wakanipatia hiyo job. Kurudi huku juu mi huku nilikuwa consultant, nilienda nimeresign. Huo mdosi ali, "Hey, Benson, we are organizing," because nilikuwa naambia huo mdosi nataka mniongezee mshande.
Yeah.
Akakwara, alikutana tu na resignation letter. So nikaenda Juja. Juja pia we were doing the same program, tunawapeleka Europe, nikaacha academy huko. So vile tulikuja US 2018, ni 2018 tulikuja Disney Cup. Hivyo ndo nilipata visa ya kukaa huku, nikarudi mtaani. And then hapo pandemic ika break loose.
Oh.
So vile pandemic ili break loose, nikasema, hey, mama akaniambia, mtu wangu, wewe unalialia hapo una ganji na uko na visa.
Na kuko na visa.
Nikapigia kijana wangu Pablo. Pablo nikamwambia, hey, Pablo ni aje? Si uongee na mdhama niende huko anivutishe uradi. Akaniambia, hakuna ubaya, lakini akaniambia usiende Seattle, enda Dallas, juu huko ndo kuna maboy watakuvutisha Hivyo ndo nilijipata Dallas.
Yeah. Uradi.
Okay.
Disney Cup ni big, eh?
Disney Cup ni big, but kuna Disney Cup ya matimu
Yeah, Disney, yeah.
Ndogo ndogo.
imbo, alafu kuna bronze, silver na gold.
Oh.
Sasa
Oh.
Oh.
gold, hata nilienda kuona hizo game, gold team ukiona watu wametoka Brazil, Flamengo, Corinthians.
Eh.
Hey!
Wanajua.
Mtoi ni mdogo, mpatie instruction.
Favela.
Eh.
Anacheza ka hata warm up wanajua pia na warmisha team. Utasema nini? Sasa we coach, kazi yako ni tactics.
Yeah.
Unaambia tufanye, unapeana instruction na wana implement. Yeah.
Hadi kuna big difference na mtaani, eh? Eh.
The difference is not big. Ni ile watoi wetu wa ghetto hawaja, because mimi nilikuwa na deal na watoi wa Kibombe.
Yeah.
Wengine wanajua ball, wengine ni weakly. But kama ni kama academia si Akakoros walienda wakafunga Barcelona mpaka finali.
Akakoro. Yeah.
Eh.
Timu ya ukumbi ya Akakoro.
Huko Austria.
Timu ya mtaa?
Timu ya ukumbi ya coach. Korokocho.
Hata watu wengine wako na show hii under 20 saa hii.
Yeah.
Hii yetu ya Kenya. Yeah. So ni ile hatuna hiyo system na
Yeah.
Structure.
na structure.
Yeah.
Juu watu wetu tuko nao. Yeah.
COVID imechapa, mama amelia mtaani, wewe unalia pia njaa.
COVID nilikuwa sasa si mimi nilikuwa after hiyo nilielevatiwa nikakuwa director of sports.
Juja Preparatory.
Juja Preparatory.
Hapo ni kwa mabombe bro.
Ukikuja tennis, mimi ni wa tennis. Ukikuja sijui volleyball, mimi ni wa volleyball. Golf, tunachapa golf.
Uh-huh.
So hizo ma activities zote mimi ndo nilikuwa nazirun. Alafu vile nilitoka England niliwaletea concept ingine ya kujenga hizi ma container into offices and changing rooms. So wakaijenga hapo, hiyo ndio ikakuwa ofisi yangu. Skating nini, wali buy into it na tukaanzisha academy. Academy ilikuwa inawaletea karibu nusu mita per term.
Iko mpaka saa hii by the way.
Iko saa hii mpaka saa hii.
Mpaka saa hii iko.
Na saa hii wana elevate.
Hey, hey.
Walijenga mpaka tafu, ulisikia?
Hiyo ni brainchild. Turf niliacha ikikua.
Uliacha?
Mimi si turf hiyo ilijengwa nikikua.
Lakini quality iko down.
Hiyo quality nina huo mdosi wetu alishikanisha.
Ile ni carpet.
Juu huo mdosi wetu consultation.
Eh?
Hata kwa wewe ni mdosi kuna vitu zingine hujui.
Kila.
Consult watu wa hii inda.
Yeah.
Tungeenda Toyoyo tuone ya Toyoyo, tuende pale Ruiru tuone ile ya Kabogo alieke, tuende ingine ya
Moi Stadium ile pia ni carpet. Moi Stadium.
City Stadium?
City Stadium, alafu tuende ingine kwa West, kuna shule ingine Cambridge ama ilikuwa inaitwaje?
Briban ama Brookhouse.
Pali coach Mule alikuwa anatrainisha vijana wake.
Maybe ni Brookhouse.
Hata Brookhouse ilikuwa na ingine. So ange compare the difference, angeshikanishwa.
Oh, Games Cambridge.
Games Cambridge, yeah.
Lakini sasa hizi imebidi.
So hivyo ndo ikafika. But COVID vile ilipiga, sasa huyu mdosi wetu akasema mtakuwa mnapewa 25% ya mshande. Kama hutaki ndio ile gate. Aye, nikasema
Juu ya corona.
Ya corona.
Juu ya corona.
Juu ya corona,
25. Hey.
20, sasa sijui wazazi hata kuwa nalipa. Yani alileta tu story mingi. Nikasema mimi nikaenda nikaambia mama hivi ndo kuko. Akaniambia wewe unalia nini? Na uko na umelalisha.
Uko na pa
Na by the way hata kumeshikanisha hiyo ulikuwa tu yani.
Mimi nilikuwa hata before that kuna maboy wangu wamekuja huku wengi. Wananiambia kucheza hutaki kwenda chambe, naambia nyie endeni mtanileta baadaye.
So vile nilianza kutravel ndio nikaanza kuona kufunguka macho.
Funguka macho.
Oh.
Kuona okay, hivi ndo kunaendaga. So ultimately nika fall back to huyo kijana wangu Pablo, akanishikanisha na boy mwingine anaitwa Umbima, ndio nikapatana na wakina Agrippa huko
Dallas.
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 Texas Dallas.
Sasa tumekuja sasa kwa sasa tumekuja sasa US.
Huku US.
Huku US, DFW huku ni US, eh.
Huku US sasa umekuwa sasa mtu wa US, eh? Coaches, zimefika hapa hivi, unajua passion yako inaonekana based on hii story venye imekaa. Kulingana na history yako kwenye wazazi mpaka wanaona uko into football, wakakupeleka mbali ndio wachana na hii football, inaonekana calling yako bado iko kwa sports, unaelewa?
Iko kwa sport, yes.
Mpaka kuna Wahindi unawajaribu kuwa direct those kind of stuff, unaelewa?
Wahindi niliwaivisha. Hey, Bajaber wa national team.
Bajaber.
Huyo ni product yangu, alikuwa Premier Academy. Tulikuwa tunamuita Messi.
Ngoja.
Madhake nikitaka kwenda naye cha mbele, anakataa ati this is my son, Bajaber ni kijana wangu.
Lakini nani pia alikuwa unajua Star Academy ya nani?
Star Academy ilikuja baadaye nikishatoka.
Ya Muthomi, Robert Muthomi.
Si Star Academy ndio mimi nikitoka Premier ndio Star ilikuja.
Juu Muthomi ndo alipeleka City Stars. Muthomi ndo alikuwa ana manage. Juu Bajaber ni wa South B.
Ni wa South B.
So Muthomi ndio
Alikuwa anasomea Premier. Huyo nimemtrain akikuwa mdogo under 8 yangu.
Muthomi alikuwa mwenye Nakuru All Stars na alikuwa FKF CEO. So yeye ndo alikuwa ana manage through academy yake na akampeleka City Stars. Sasa hizi ako Harambee Stars.
Bajaber ni product yangu, so I'm proud.
Wacha.
Na mzazi anakuwa usienda kijana.
Huyo madhe ni unajua sijui alikuwa ni ka last born. Sasa huyo madhe alikuwa na kwara anasema juu mimi nilikuwa nasema huyu mtu nikienda naye majuu, huyu ndo atanijengea jina. So anakataa kumlipia, but alikuwa mdeadly. Na kuna watu wengine wa Rwanda wawili walikuwa wakali.
Bado anacheza sasa hivi kijana.
Na kuna nani?
Huyo kijana anasema huyo mwenye madhake alikuwa anakuara.
Wacha.
Bajaber yuko national team, Harambee Stars.
Alipiga bao against nini?
Oh.
Juzi hapa
Hey,
Safi safi.
alipiga bao
saa hii yuko police.
against the Gambia, tukapiga draw.
The Gambia ule aliingizwa akapiga bao matata.
Mwindi mwindi hivyo rioria hivi.
Oh, mwenye tulikuwa nafikiria hata si breed yetu.
Huyo ni wa South B.
Oh.
Bajaber brother yake Msopi alikuwa mzuri but alikuwa na mahasira. Na sister yake pia sister yake ni kalefti, alikuwa ka deadly.
Sasa bro wake ni sasa bro wake ako na podcast pia.
Nilikuwa na timu ya madem pia.
Inaitwa one to one kitu kama hiyo. Ni ya ball, ni ya ball.
So Premier Academy pia niliwapelekanga Spain.
Oh.
Tuliendanga Costa Daruda Cup. Nakwambia sasa mi nilikuwa mjanja, nikajua hawa shenzi, hawa watu hawezani, watu wa over hawezani na wachambele wako advance. Mi nilichukua under 10. Tulikuwa tunapigwa mabao lakini najaribu kuwa coach, nikiwa coach huo coach Mspanish tu anasema tu, anaongea Kispanish, watu hii wametupeleka huko imeswichiwa bao. So at least nilikuwa na hiyo experience.
Yeah. So coaches, venye nilikuwa nasema back to it. Calling yako inaonekana bado ni ya ball. Umekuja US, things zimechange kidogo.
US sasa mi nilishuka kwanza kufika US kwanza ni works kutafuta. Juu hiyo mwezi mama na watu hiyo wanangoja maganji.
Yeah.
Sasa nikufika boy wangu Ombima akanivutia uradi, nilikuwa nafanya dispatch. Kidogo kidogo ndo nikapata kazi ya hii ya caregiving. Alafu baadaye kuna mdem mwingine Mgana nilipatana naye, alikuwa na kampu ya cleaning services, ndio nikaanza kumpigia works full time.
Okay.
And then luckily huko nikapatana na Capello, nikaanza coach Spiders Academy.
Ben Capello.
Ben Capello ni boy wangu, alinipatia opportunity nika coach watoi watoi walikuwa wanani like. So vile tulikuja huku Toyoyo tukawanyorosha, tukachukua ukombe.
Yeah.
Sasa mbona una shout coach? Mbona una shout?
Ndio watu wa huku nikapatana na Evanda wakaniambia unafanya nini US? Kuja huku, huku ndo kuna ganji.
Yeah. Hey, hey.
Nikarudi Dallas, ndio nikamwambia hey, wacha niende. Niliuliza anaitwa nani? Agrippa.
Agrippa.
Agrippa nikamwambia ni aje nimepata opportunity, watu wa Seattle wananiambia, akaniambia wewe ndio unajua shida yako, wewe enda Dallas iko hapo, ukitaka kurudi you're always welcome.
Yeah. Yeah.
Ndio nikakaa hivi.
Okay.
Yeah.
Okay.
But huko nilikuwa na program ya academy, nilisaidia Capello na hiyo team yake Spiders.
Okay.
Kuna hata team yao under 16 mpaka walicheza Dallas Cup. Tuliwaivisha mpaka wakaingia Dallas Cup. Yeah.
Na hiyo Dallas Cup najua ni very competitive because hiyo area.
Very hata hiyo Liverpool ilikuwa Everton.
Yeah.
Dala Google hiyo ni big cup from ina hosting team mingi.
Inakuwa big big cup, yeah. Yeah.
Ni ya summer camp.
Yeah, ni ya summer underage categories, yeah.
Ya underage categories. Okay.
Na utapata sana mameki umejaa huko na anajua ball.
Mame sasa si ni talent, hiyo ndo talent iko this area.
Yeah.
Wameki naye ni mahustlers pia hawa na Macolombians wako kila mahali, bro.
Yeah.
Yeah, anajua ball pia.
Wanaijua.
Alafu unachukulia into family oriented, unapata show kila mtu Sunday umeenda kuona game.
Wanakusupport, yeah.
Wanakusupport, yeah. So coaches, ukafika Seattle kidogo, Seattle umepata raia wengi hapa hivi.
Seattle bado sikuwa na form, watu si unajua Seattle setup ni tofauti.
Yeah.
Juu Dallas watu wa mtaani ni wengi. Watu wa Eastlando ni wengi. So huku kukuja kwanza ni kusettle down, nikaenda hizo shule, nikapata hizo 75, nikapata HCA. Ni job kwanza, usettle.
Yeah.
Yeah.
Na siku ya kwanza hata nikikaa nadhani tulienda kucheza friendly. Tulienda kucheza friendly pale tulicheza ile finali.
Wapi huko?
Finali ya Toyoyo pale tulichezea huku.
Tulienda kucheza friendly, ilikuwa asubuhi ama?
Tai, si tai.
Ilikuwa usiku.
Si tai.
Roba ndo alinichukua, Roba alinikujia.
Oh, no, ilikuwa nini? North SeaTac, yeah.
Not SeaTac, nishakam. Mimi nikamwambia Roba, mimi siwezi train. Mimi nimechoka nini. Kufika hivi nakumbuka Sam kwanza ndo alikuwa anapanga squad. Sam akanipatia boots. Aya, nikapangwa naanza. Sam alikuwa amekula moto. Huyu ni nani atuchezagi akuagi? Si unajua vile game za wazee nyinyi mnanifanyaga. Nikasema huyu ni nani huyu?
Amekuwa bench.
Anataka kuniweka bei. Roba akasacrifice akasema mimi vile nakujanga, mimi nimeachia coaches acheze position yangu. Nishapewa number 6. Nilikuwa naigonga kaka juu nilikuwa nachezea wazee huko Dallas. Nilikuwa fitness ilikuwa sawa. Nakwambia tukienda half time nikisema natoka, Sam karibu aninyonge. Coaches hautoki.
Hautoki.
Bila wewe hapo wewe ndio unatucheza.
Yeah.
Na sasa hiyo mimi nimeisha.
Hey, no man, no man.
So it was a good welcome. Nikasema nilikuwa nimependa timu ya Seattle since tupatane Minnesota.
Yeah.
Mkichukua hiyo cup, mkitufunga finali.
Yeah. Tukafunga ilikuwa just 4.
But you know, ilikuwa just five.
Just 5.
Just five.
Mukono,
5.
But
mukono, mukono, mukono.
5-0.
revenge is
It's sweet when something's cold.
Yeah.
yes. Sasa nilikuwa nimewangoja, nilikuwa lazima niwanyoroshe ndio mni embrace.
Yeah.
So nikakam, mkani embrace, nikaanza, you know how what happened, tukaanza kutrain.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hiyo spirit nikae, mlikuwa mmekosana na coach Sam, mambo ilikuwa imeenda, but tulijaribu ku bring something together.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sahii team tena iko strong, iko back in shape saa hizi.
Back in shape, yeah.
Nashukuru Mungu mama, unaona?
Nilikuwa nabonga na Keke, unajua like what I said before, eh? Na believe kwa hii life God anakuga na purpose ya kila mtu, unajua? Na unfortunately some people don't know their purpose. Unaona kama mtu LeBron, yeye anajua definitely he was built for basketball.
Yeah.
Yeah.
Unaelewa?
He found his purpose.
He found his purpose. Nakumbuka Keke akitoka mtaa alikuwa amesema akifika hapa mambo ya bola anaweka
Na chana nayo coaches.
mambo ya bola alikuwa amesema anaweka kando.
Ni sakanya sakanya bro mazee.
Unaona?
Ndani pia kunuke kitunguu bro.
Mi naichukuliaga hivi, kuna you have the job and you have work.
So yeah.
So your passion is your work. Passion yako ni work. You don't, hakuna mtu atakwambia ufanye hiyo nini, but job utaambiwa hey, juu lazima uido juu unalipwa.
Yeah. Yeah.
But hii ni roho yako.
So nikikama niko najua sasa mimi sasa mawago na ball coverage, si management, mimi sasa siko huko. Let me now focus on myself. Kwa sasa nimepatia ball sana. Let me now also give back to myself now. Let me now work and now enjoy life and go on. America pia hakuna ball, hakuna culture ball pia sana, si kama Europe. Nilikuja huku, kumbe Felo Makachia ameniseti na kina Roba, akamwambia Keke akikuja huko, lazima Keke ako kwa hiyo team management.
Yeah.
Lazima huyu jamaa ako na so much in his mind.
Yeah.
Anaweza saidia.
Isende tu hivyo untapped, isende tu hivyo. Nikuja tu huku. Ashinonga Freddy, ma Freddy akina Freddy akina Jimmy wananianda. Bro ni aje unakuja game? Ati sina ride. Tunakuja kukujia. Hey! Shinani hii mapenzi ni gani? Kumbe Roba, kumbe Felo aliniseti.
Wala ashawaambia.
Kitambo nijue niko kwa team management. Kitambo nijue I'm now doing everything in the team now.
Na unaisukuma fiti sana bro, tunashukuru.
Yeah.
Wewe ona hata hawa mameki wale wazee tunachezaga nao ni wazee na wako fiti.
Yeah.
Hivyo ndo watu wa mtaani wako. Wewe ni mzee lakini bado ball iko ndani yako.
Yeah.
Yeah.
Kuna ukicheza kuna vile una
Yeah.
Yeah.
Unasaidia pia mavijana, pia wewe health wise.
The more you give out, the more you get better.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Na ni passion ina come from within, unajua? Coach, sasa umekuja hapa na unafanya vitu different manze. Nataka at least tupeleke na mtaratara tujue mambo ya sera.
Mambo ya sera. So mi nikakam, it has been going well, ndio nikapotea kidogo juu ilikuwa lazima kusakanya. Last year nayo tulijitolea mpaka tukaenda Toyoyo.
Ujiestablish pia.
Yeah.
Mi performance ya last year ya Toyoyo ilinifurahisha.
Yeah.
Semifinals.
Tulitrain pamoja tuka whatever, lakini mnajua mlifika huko sherehe ikakuwa mingi, but whatever we trained tuliimplement.
Yeah.
So kurudi hivi mi nikarudi kwa job, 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 job. Sasa nilifunguliwa masaa, sasa si ni kusearch. Juu kuna ma project nafanya mtaani. So nilikuwaga merry-go-round huku, lakini merry-go-round huku ni illegal.
Merry-go-round hiyo chama.
Chama huku ni illegal nilisikia.
Hiyo nimesikia leo.
Are you for real?
Eh?
What do you mean?
Ni vile tu nyi wa Kenya mmeleta vitu zenyu za huku.
Yeah, because mimi, I'm into one.
But hata lakini si haijulikani.
Ni scheme, eh?
Ni scheme.
Yeah.
So
Ni Ponzi scheme, Ponzi scheme.
kuna vile kuna dem mwingine beste ya manzi ya beste yangu alikuwa na dem mwingine na ako kwa World Finance Group. So World Finance Group, what they do under the World System Builders, wanafundisha watu financial literacy. So wanakufundisha how to protect yourself, how to reduce your debts, how to have an emergency fund, and then emergency fund, education fund, and then hapo ndo unaweza ka invest. So akawambia ukienda kwa Coach Benitez, Coach Benitez atabuy hii idea unamwambia.
Idea.
Oh, mother wakaniambia juu mimi nilikuwa nimesema nimetoka hiyo chama, sasa hii do yangu ndakuwa
Nikusave, eh.
Chama ulitoka kama ushalipwa ama ushalipa?
nikisave at least. Si mimi ndo nilikuwa wa mwisho. Lakini hata tena kitu ilifanya nikatoka.
Oh.
Mimi ndo juu mimi nilikuwa dedicated.
Uchelewi, uchelewi.
Afadhali overdraft iliye kwa akaunti yangu na do ya chama nimelipa.
Eh.
Umelipa, eh.
Siku ile mimi nimefika yangu, naona huyu mdhama,
Wanakuweka weka.
Unaangalia counter isongi.
wananiweka, naambia ka, huyu daktari naambia, doc ni aje? Ati hawa watu bado ndio ati anawachangamsha kwa group wana. Mimi hakuna mtu nikumbusha.
Wewe ulipanga tu on time.
Mimi nishaiweka overdraft. Ikifika hii siku ni chaka imeingia.
Iende.
So nilipata hiyo do yangu nikasema icha akani ndo akatupatia ka reminder, we are starting the next round of shamani. Nikamwambia, mom, I'm not doing it. Nikasema afadhali hii do niekange kwa ka savings kangu, nasikia kanaweza leta hata interest ya 0.001.
Yeah. Lakini kameleta, kamezaa matunda.
Lakini kameleta na do yangu iko nikipatikana kwa noma
Kuna mazao.
Hiyo ni dola moja.
naingia tu hapo najitoa.
Hiyo ni dola moja.
Hakuna GoFundMe ati go keke nitumie nini na nini.
Eh. Unaingia kwa kukija. Eh.
Nikasema sasa nishaanza kuwekaga hiyo so tano, kaso tano, saa zingine napata mashida natumia, lakini najua kuna ka backup plan. So huyu dem vile alikuja akaniambia, "Ben, this is what we are offering, this is what," akaniambia ni mambo ya insurance. But the insurance that we are selling, it's called IUL, Index Universal Life.
Eh.
This is a policy where it is indexed. Hiyo index inamaanisha itakuwa kwa market. So ukiweka premium yako, the premium grows, inaenda pali inaitwa cash value, na do ingine inaenda kwa life insurance. Nikasema okay. Akanishikanisha na mentor wangu sahii anaitwa Dr. Osman Gagbo, ako Atlanta. So si waka Zoom, tukaeka Zoom hapo. Alikuja kwa keja hiyo, nakumbuka hiyo Wednesday alikuwa ametoka hiyo program zetu za Bellevue. So akakam kwangu saa 3:30. Nikasema umadha mpaka anakam kwangu saa 3. Tukapiga sera, huo mbudaka nipigia mahesabu zangu ndio nitakuwa natoa, life policy yangu ni hii, niko insured na hii ganji, hii ndio ndapata after 20 years, na bado hii nikiingia hii biashara ndapatanga ganji, naweza ongeza premium, do yangu itakuwa mingi. Nikasema eh? Na nilikuwa napanga kuingia kukuwa nursing ama kufanya kutafuta tu license. Unajua America, ukikuwa na license at least ndio unaweza pata ka ganji poa.
No,
Uko na advantage,
Nikasema hii
guaranteed at least, yeah.
yeah.
story ya nursing. Na umadhe ananiuzia.
Ni nurse. Ameresign after 23 years, ameingia hii biashara ya finance.
Something is something, eh?
Nikasema, nikamwambia, me I wanted to be a nurse. Akaambia, "Ben, don't even try. Me, I was a nurse for 23 years. I've not even been able to pay my mortgage. I've not, my kids are in school. I'm still struggling. I still need money. Na hii ndio kitu itanitoa kwa noma." Nika sign up. Policy yangu hata imekuja juzi. So si mi nikajiprotect, nikajua kitu yote ikinihappenia, kuna long term care, kuna critical illness, kuna hizi makansa na whatever happens, kama kesho siwezi enda job for some time, ndalipwa.
Nataka tu kabla uende sana, sitaki to miss you point, eh? Policy yako imekam. What's the process ndio upate hiyo policy?
Policy, you first of all meet the underwriter au ni producer, ni the agents. So mnaongea na yeye, anakuuliza miaka yako ni ngapi. From there ndo anakucalculatia, then anakuuliza, how much are you willing to be paying monthly?
Yeah.
What's your premium?
Yeah.
Because we are dealing with mostly immigrants ama watu, si unajua hii rangi yetu, au walami hawawezi tuchanua.
Yeah.
So alikuwa ananiambia hii ndio walami wamefanyaga, ndio kwa maana wako na maganji hivi. Mzae tuko kwa hizi magrupo mnamshughulikia kila mwezi anatoa 15K. Hiyo do anatoaga wapi?
Kweli, haiwezi kuwa retirement, yeah.
Anatoaga kwa ni do ali investing yake kwa mdogo.
Aliekeza.
So anakucalculatia according to your age. Ukimwambia juu sasa sisi hatuwezi kuforce utoe premium mingi, so whatever you are, tunakwambia ile pesa yako ya ziada,
Yeah.
So
And you're comfortable.
juu tunataka ukianza usiachilie.
nakuulizaje? Kuna minimum cap?
Minimum cap anasema $300, but ukianza na 500, that will build up your cash value, because after 2 years you can be able to access the cash value.
Okay. Portfolio. So another interest ama how does it work in a nutshell?
Immediately unaweka premium ya kwanza, so si umekubali, so wanatuma mtu akuangalie health.
Okay. I was gonna ask you. Huh?
Mimi walikuja wakanipiga health check, wakanipiga mablood draw, niko
Medicals.
Ko pure.
timamu, niko fiti, niko salama.
Uko tu na nini kwa mwili? Hauna hata tequila kwa mwili.
Sasa huu ndo hakuna tequila kwanza. Siku nilikuwa nimepiga matequila, nilikuwa na wasiwasi. Nisema hizi vitu wakizipata kwa system yangu,
Watasema kuna shida, eh?
mambo ilienda poa. Nikapimwa results, nikatumiwa, nikaziona. Hata ni vile sina provider, kuna provider nafai kupata, na si unajua appointment za provider, sijui next year February ndo nina appointment.
Yeah.
Provider ni medical Oh,
Provider ni your doctor.
PCP, yeah.
okay.
Siku ingine nilikuwa na ni
Primary doctor.
Primary care physician, yeah.
daktari, si unajua siku ingine nilikuwa nataka kupimwa, inaitwanga hii tunapimwanga inaitwaje?
Tetanus.
Si tetanus. Inaitwanga nini?
TB.
TB. Sasa si mimi niko pale Kent, nikasema ah, si hii ni OC, wacha niingie mi nipimwe.
Yeah.
Kuingia wanaambia, "Who is your provider?" Naambia, wewe unaniambia who is your provider? Si hii ni hospitali.
Unafikiri?
Unaniambia nini? Ananiambia, "We can't treat you unless you have a provider."
Uh-huh.
Nikashangaa sasa, nikashangaa hizi hospitali za huku. Kumbe huku lazima ukuwe na dokta wako. So kesi zote hata ukitreatiwa wapi, computer science shop, zitatumwa kwake, yeye ndo atapata.
Yeah. Yeah.
Inaitwa medical sharing.
Yeah.
Yeah.
So lazima ukuwe na provider wako. So ripoti inakuja and then kuna vitu wanafanya due diligence, wanaangalia background na hii kitu si unaweza kuwa na green card, ukikuwa na citizen na ukikuwa na work authorization ndio unaweza pata. So work permit ukiwa nayo unaweza pata hiyo insurance.
Work permit.
So after that ndio wanaenda wanafanya hiyo paperwork. Paperwork inapigwa inapigwa, ndio unaletwa hiyo policy sasa.
Yeah.
Lakini kwa online wanakufanyia hizi ma paperwork, una sign on, auto sign, unazisign, zinatumwa, ndio unaletewa hiyo burungu. So ukishaletewa sasa, ukishapata hivi, mimi kitu yoyote inihappenie saa hii, I'm protected.
As long as you pay your premiums, huh?
Yes, as long as you pay premium.
So yako ni long term mama. Okay, I'm trying to understand from a layman's perspective, eh?
Yeah.
So mimi kama Keke saizi nikijoin, ni guarantee that nda benefit kama si long term.
Sasa
Ama must it be long term?
kuna insurance, we have three kinds of insurance. We have term insurance.
Yeah.
Term insurance, it means ni limited.
Unaweza chukua term insurance ya 5, 10, 20 years.
Ni kama contractual.
Hiyo time ikiisha, inaisha, una renew ama inaisha, na it doesn't have an incentive.
Haina interest value.
Haina interest. Alafu kuna whole life insurance. Hiyo nayo hiyo ni ya whole life, but ina cash value incentive.
Yeah.
And then kuna hiyo IUL. IUL sasa hii ina invest kwa index market. Yeah, that's the difference. So ukiingia utaangaliwa, ukipimwa, ukipatikana uko sawa, tunakutengenezea IUL. So IUL unailipa, after 2 years ya kutoa premiums you can access your cash value, ile do yako imezaa. So ukitoa cash value yako kidogo inatoka, inapunguzwa kwa life insurance. Na uki after 5 10 years kama unaona cash value imegrow, ukitoa yote, you cancel the policy.
I just want to understand, wasema inaingia kwa index market. Do they use your premiums to trade? Na index market ni kama forex exchange markets ama ni kama crypto markets?
SP inakuwa SP 500. Kuna hizi markets tu zozo unaziona.
Yeah. Securities market, huh?
Why, securities market?
Eh?
Why do I say that? Hao watu wana pesa mingi kukushinda. So when the market is going up, my investors wanapigianga, kama investor wa Bill Gates anapigiwa, anaambiwa the market is going Wanaweka do, wakiweka do yao vile ni mingi inavuta.
Up.
Hawa individual traders wanakujanga late, hawa wanapatanga vumbi vumbi sa ile ndio wana trade nayo bakshishi.
Bakshishi.
So unaona na do yako ikikuwa kwa IUL, whether the market goes down or up, haiko affected. Where if the market crashes, your money is secured. So it's secured 0.75. Hiyo ni saa ile ni kubaya, na it can go up to 8%.
Performance ya hii in the index market during corona ilikuwaje?
Ilikuwa mbaya kwa wale watu wa 401k, watu wa hizi hawa watu tu wana do kwa market, but kwa watu wale wako na insurance, hawa walikuwa sawa, do yao iko sawa, do yao ina grow bado, na hii ni tax advantage. Hiyo do iko kwa insurance haikui taxed, tax exempt, ina tax advantage.
Tax exempt.
Yeah.
So coaches, I think nikijaribu tu ku add on somebody maybe mwenye anafanya corporate, maybe mwenye anafanya different perspective to understand it. So kuna hii 401k, unajua kuna wale wenye unajua you're guaranteed, ewe unakatagwa kwa job yako, kama job yako iko kwa hiyo iko na benefit unapata hiyo, but you're guaranteed to get this money after your retirement, maybe 65.
Wanakatwaga kwa employer naona.
With the index, the one you're saying, advantage ni after 2 years you can access your cash value and it's still keeping on the same rate, yeah?
You can access your cash value. Yes.
Compare your sign.
Yeah.
So premiums, let's just say on a basic guy, tuseme kama mtu kama Keke kwa peke yake hivi.
Lakini mimi siko basic, lakini mseka mimi.
No. Yeah. Nikisema basic mtu hajaoa, sawa. Mtu ona mtu kwa nyumba
Ah, we.
Anyways, mtu kama, acha niongee basi kivyangu.
Eh.
Mtu kama mi familia, niko na watu, tuko watu hiyo familia, bibi na watoto, nini na nini na nini.
Thank you, mimi siko basic, thank you.
Unaona kama average cost itakuwa how much?
Average coach, kama leo tumekuwa workshop, kuna madhe mwingine ako na situation the same na wewe, ana watu wawili, wewe najua uko na watatu
Baba Abraham, endelea tu.
na wale ujui ndio wengi. Sasa ako na watu watatu. Sasa what they do, wewe na mama mnachukua IUL tofauti tofauti, na watoi mnawachukulia yao. Kuna inaitwa juvenile. Kama hao sasa vile aliwa calculate ya hiyo, wanatoa thao 1032 per month hiyo
Per month?
For the family, yeah.
for the four. Yes. Na hiyo huyu mtoi juvenile, by the time akiturn 18, mnaweza iconvert, anakuwa ya sasa mtu amegrow. Na juu
Adult.
Major.
juvenile iko na high rate.
Oh.
So ukiconvert do yenyu inaenda juu. So hivyo ndo naweza kuadvise.
Because chances of your age yao kupass ni different, ndio?
Like.
Yeah. So hiyo ndo naweza sema. Unaweza, kuna vile tu products ziko za kutailor made for each and every situation. Yeah.
So kocha, sasa fanya aje sasa, uza sera. Nini ungependa kutuambia about hii na msemo mwenye ana watch hii section size about hiyo insurance yenyu ya index?
So kitu ya kwanza, hata si atu we are not talking about insurance.
Oh, Oh, si insurance.
That is the afterthought. The thing we are talking about is financial literacy.
Okay. Okay, yeah.
Sisi pale tumegrow, pale tumetoka. Our families were never told about check to check.
Check to check. Hand to mouth.
We only hear this cliche at you need 6 months of your salary. Hatujai fundishwa. So what do we do at World Forum, World Finance Group? Tuna ma workshop. They are tailor made kukufundisha kwanza protection. Protection niyo tunaongelea insurance. Because without protection you don't have anything to fall back to. Number two, huku US tumekuja kuna vitu zinaitwa nini? Credit cards. Watu wameingilia credit cards, zime mess credit score yao.
Credit score.
Hawawezi manage. So unafundishwa ku manage your debts. Maybe unaweza kuwa na una arrange debts zako from the smallest to the biggest.
Biggest.
So unaanza ku clear the smallest. Maybe niseme naeka so kwa hii smallest. Tukimaliza hii so plus hiyo deni ilikuwa, tunaenda kwa the next. Pole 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 mpaka unafikia mortgage. So deni ungelipa in 30 years, unapata unaweza ilipa in 15 years. So wanakutrain how to manage your debts. Number 3, emergency funds. Wanakufundisha how to save. Vitu kaa gani unaweza wewe tu kiwewe unaweza ona unaweza cut down ndio usave.
Vitu mingi sana. So many things kwa life.
Kama tu stima kwa keja, AC, si lazima uizime yote, unaiweka tu pali unaimaintain, because ukiizima ukiiwasha bili ya stima inaenda juu.
Vitu mingi sana. Manageable.
Kama unatumia simu hizi za ukuta za kitambo, unaiacha.
Subscriptions, eh?
Subscriptions, insurance ya madinga, ukiona insurance yako inakuletea bei, una compare na ingine. Sasa hizo ndo vitu wanakutrain. And then unakuja wanakutrain kuhusu education fund. Wanakutrain how to save for your education. Watoi wadogo kama una mtoi, kuna unaweza mwekea 6, nilikwambia $50. By the time huyo mtoi ako 18 years atakuwa na mita 4 kwa account. So unaona atakuwa secured. Haya, alafu wanakuja sasa ndo wanakuonesha kuinvest. So kwa hii group tuna recruit watu. This is how it works. There's a world system builders. Mimi nikiingia, what we say, you own. You join first. Ukisha join, you own. Mi nilijoin. Lakini mi sikujoin kwanza, mi nili own. How do you own? You buy the insurance. And then ukisha own, sasa una recruit. You have to recruit 3 people under you. So vile mi nilijoin, nilipewa code yangu. So nikikutumia hiyo code, ukijiregister, whereby you pay 125. Hivi 125 ni ya background check nini na due diligence na mapaperwork zako. So ukipewa hako ka ukilipa 125, you become a what? Independent contractor. If you cannot, or you are not licensed, unaweza recruit. Ukirecruit watu, you get money. So anda wewe, mi nafai kurecruit watu watatu, 3 times 3 ikuwe so ni 945. Hiyo ndakuwa managing director, marketing director. Wewe unaweza recruit watu wa tisa na chini yako. You'll become a managing director, but you won't get your money. Why?
Why?
You are not licensed.
Oh.
You need to join, own, be licensed for you to start getting the money. And then sasa ukikuwa licensed, unalipa, unaanza kuuza policy. But they started 5 years ago. The goal was to educate 1 million families, of which they achieved in 2020.
Wow, congrats.
So for now, they are doing 30 million by 2030. So nikikuwa vile na tukiweza kukueducate, you fill a form for us, kuna pali wanajazaga, so we keep the track of how many people we are educating.
Educating little.
And the good thing with this, I don't need to resign from my job.
Okay.
I do part-time. Nikiona imeshika, naingia full time.
So niko na swali mbili, coaches. Kuna very important part hujaongelelea. Next of kin.
Next of kin.
Saizi umeinvest kwa hiyo index umeinvest. Then God forbid umenyuria. Hii do nani ana benefit from it?
Beneficiaries, unaandika beneficiary wako hapo.
Oh, na kama ako Kenya
Pesa itamfikia.
inamfikia?
Pesa itamfikia.
Okay. Hata chengwa.
Hata chengwa, underwriter wako ndo atafuatilia.
Okay.
Yeah.
Alafu muongea about investment. Una mean investment, una mean wana invest kwa hiyo index market ama ni into other things like real estate, blah blah blah?
Wanakufundisha kufanya estate planning, taxes zako vile unafanya. Kuna vitu wanakufundisha tu. Kuna ma-expert au ndo kuna tuko in conjunction na makampuni kubwa kubwa.
Yeah.
So hizo ndo zinafanyanga hiyo
So umesema si insurance, ni financial literacy management class.
kwanza. And then sasa nikisha kueducate, you are at a better place to make a right decision. But
Yeah.
To know, yeah.
nikikukujia na insurance, utaniambia we coaches, we wacha hii, hawa ni wagongaji, hii ni pyramid scheme.
Yeah. Yeah.
Ah, ah.
Ponzi scheme.
Hata vile nimewaeducate, usipobuy kwangu tayari iko ndani yako.
Yeah.
Nikienda utafikirianga coaches aliniambia, hey, because you need 10 times, like life insurance, you need 10 times your income.
Iko na knowledge already, yeah. Yeah.
Because saa hii piga hesabu siku ile utaresign au utaretire, so you need 20 times of your income, because siku ile utaresign, utaretire, income ya saa hii haitakuwa ya hiyo siku. So you 10 times hiyo ni ya income and then 20 times ya kuretire.
Okay.
Yeah, so na hii inakupatia platform uweze kujenga hiyo do. Kuna pali utatoa premium, kuna pali utaacha kutoa premium. Seme wewe vile mtu kaa uko 30, jipatie 20 years ufike 50, umekuwa ukitoa premium. Hata ukiachia 50, unadhani hiyo do yako, hiyo do sasa inaendelea ku grow na utakuwa unajilipa juu ile do ni tax free, unaichukuaga, unaweza kuwa unajilipa.
Kupile. Tax exempt. So kuna chenye jamaa namaanisha that your boss won't pay you enough to be his neighbor.
Yes, so lazima
Una understand hiyo concept?
Nimeipata. Nimeipata bro, nimeipata sana.
protect yourself.
Yeah, to earn more to be his
Protect yourself.
So mi niliingia after 21 days, nikaenda nikafanya exam.
neighbor.
I passed. Now
Congrats.
I'm an insurance agent.
So coaches, are you comfortable tukishare contact information yako, labda mtu akataka kureach out akiwa na maswali? That's okay, that's good.
Yes, I'm comfortable. That's good.
Okay.
Yeah.
Tutashare hapo contact, eh?
Tasha hapo kwa screen hapo chini kwa screen.
Kwa screen hapo chini watu wataiona, alafu tujue ni hivyo, si ndio?
So niko na announcement, by the way. Nino saizi ako Kenya Dagoretti. Tournament yake ya Future Stars under 18 ili go on. Though round ilikuwa tu na maboys na madem wa under 18 pale Dagoretti NCC grounds na Kawangware BP, if I'm not wrong.
Under 18. Yeah. Yeah.
So iligo on, ilifanyika Saturday and Sunday. So big up Nino mazee, tunakupongeza sana, tunakubig up sana na tunafurahia sana kwa chenye ulifanya kwa community, kwa kugive back, kupatia pia vijana pia platform waji showcase talent zao na pia at least wafurahie pia, at least kuna mmoja wao anawakumbuka.
Yeah. Yeah.
So Nino, that was a good show maze, big up, big up sana.
Big up. Najua itakuwa ni opportunity fiti ya wale mavijana pia wataweza kupata showcase their talent, yeah.
Yeah. Wakionekana wanaweza kama America through other platforms.
Other platforms, yeah.
Yeah.
Coaches, imekuwa gangari, imekuwa fiti bro.
Mm-hmm. Imekuwa fit.
Kuna kitu nasaulika ungependa kusema?
Any other words, yeah?
Mi maybe last word, nashukuru hii kitu tushare tu na family zetu.
Any, yeah.
Au kwanza ndo naanza nao. Share with your family, usikie. Juu mi nilishare na watu, hata huko job nilikuwa naambia watu, watu walikuwa against it. Ilikuwa kwanza mimi ni verbal diarrhea. Nilikuwa tu na
Uwasamei.
si wasamei, wakiniona wanakata, wanahepa. So nikishawapatia verbal diarrhea na step back. Wakiniona sasa waongei. Wakiniona wanaanza kukumbuka hiyo story, but mi siongei. So what we do is what we call leverage. So ukitaka kuongea na hata hao watu watani contact, juu unajua wanaweza ona coaches huyu nani amekuja US juzi anajua nini mambo ya finance. Juu mimi story yangu ni mi ni mtu wa ndimu.
Yeah.
Ukikuja mambo ya ndimu niko sawa. So naelewa. So I leverage. Kuna huyo mentor wangu. Huyo ukimsikia hata utataka amalize, utawambia mzee simama, maliza.
Yeah. And learning never stops.
Mimi na sign saa hii na naingia. So that's what we call leverage.
Yeah. Learning never stops.
Ndapatia ule mtu ana experience akuexplainie better na uta understand better.
Yeah.
Mimi mara ya kwanza I was not like this. Nikia mtu ananiambia, "Ah, wewe sijakuelewa."
But the way I've been going to the workshops and coming every day na learn kitu, at least naona nafunguliwa kitu, naona naweza deliver vizuri. So that's what I can say.
Yeah.
Alafu umeongea mambo ya dimba na umevaa nguo imeandikwa Paris na nikala PSG. Wewe ni jamaa PSG nini?
Ah, mi si chali wa PSG, but PSG walitufanyia,
Oh, wewe ni wa Arsenal.
PSG walitufanyia favor kubwa sana. Hey, Arsenal tungejitembelea wapi?
Jim, Jima, Jima.
Hey, but Arsenal finali yao walicheza na Real Madrid, that is the big thing.
Yeah.
Yani wadhani washafika.
So inafaa upewe kombe ya kupiga Real Madrid kwa quarters. Upewe cup ya hiyo.
But mi ni fan wa Man U, but in general, because I'm a coach, so I have a different aspect.
Ah, tuko gangari.
Siangaliangi kama fan. Kuna tactics lazima tuangalie. So we are always rational when we are discussing. Kitambo nilikuwa tuna fight kwa hizo mabeza mtaani.
Yeah.
Ati ni Man U sijui unatuchongoa kidevu kidevu.
Ulikuwa fanatic.
Yeah.
Nilikuwa fanatic.
Yeah.
But sasa hivi niingia coaching naelewa. Saa zingine unaelewa Man U sasa tuko down. Ruben Amorim anajaribu, but at least amefika finali.
Yeah.
Una Man City lakini
Yeah.
Huu ni wa Man City.
usimshow,
Man City, Pep ni mtu wangu.
Yeah, yeah, yeah.
I like Pep as a
usimshow.
Kweli, kweli, kweli,
coach.
Ni Gen Z na Man City lakini usimshow.
kweli. Ah, kanyagia bro, kanyagia, kanyagia. Kanyagia.
Lakini wako finali.
Hii sisi tuongei, tunatulia tu.
So mi nashukuru.
Yeah.
Naweza penda nikam tena
Yeah.
Karibu tena sana coaches.
when I'm enlightened.
Yes.
Hapa ni home.
So ni share the illumination.
Yeah man.
Yes.
Yeah man.
Yeah.
Sawa.
Coaches, tumeshukuru, imekuwa fiti sana. Hapo ndio tunasemaga WAdas Podcast, tujiachilia.
Tunajiachilia.
Safi sana.
Yes.
Safi coaches.
Yes, I
Blessing, blessing. Yes, sir.
Aya nai.
Boom.
and I.
Kaboom, kamenyuria.